Alikiba yuko nchini Kenya ambako atakuwa akitumbuiza weekend hii. Unafahamu ametoa albamu yake The Only One King, so hii ni kwa mara ya kwanza kabisa atakuwa akitumbuiza nyimbo zote za kwenye albamu yake huko nchini Kenya. Sasa amefika leo hii na amepokelewa na waandishi wa habari wa nchini Kenya ambao walitaka kumuuliza mawili matatu kuhusu muziki wake na mambo mengine pia ambayo wanadhani yanamhusu. Miongoni mwa vitu ambavyo Alikiba ameulizwa ni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kufungua kampuni yake ya ubetishaji ama ubashiri Wasafi Beti. So akamuuliza pia Alikiba kama na yeye atakuwa na mpango wa kufanya kitu kama hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz.
Wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Diamond Muislamu,
Guys, thank you so much.
Hayo ni majibu ya Alikiba baada ya kuulizwa kama na yeye ana mpango wa kuja na Kings Bet. Anasema kwamba dini yake hairuhusu, so hajajua dini ya Diamond Platnumz kama inaruhusu kufanya hicho ambacho amekifanya. Sasa ukiachana na hivyo, ameulizwa pia kuhusu masuala ya Harmonize. Utakumbuka ni weekend iliyopita tu wote wawili wameweza kushare stage katika show mbili kubwa ambazo zilifanyika hapa Dar es Salaam. Koma Concert iliyofanyika pale viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, ambapo Harmonize na Alikiba wote walitumbuiza kwenye hilo jukwaa. Kama itoshi, pia siku hiyo hiyo wakaenda Leaders ambako kulikuwa kuna show inayoitwa Bata la Da iliyoandaliwa na Klaus, na wakatumbuiza kwenye jukwaa moja kwa vipindi tofauti, au sio? So waandishi wakamuuliza pia kuhusiana na masuala ya Harmonize.
Na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana Okay.
Na nitajibu ya kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Tatizo majukwaa. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia sababu hatuna mazoea. Ila ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo.
Karibu rafiki yako Harmonize, mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni mwana Okay.
Na nitajibu ya kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Tatizo majukwaa. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia sababu hatuna mazoea. Ila ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo.
Alikiba hapa alikuwa anaulizwa kuhusiana na kile ambacho amekifanya Harmonize kipindi amerejea kutoka nchini Marekani. Utaelewa alikwenda pale airport akaongea vitu vingi sana ambavyo vilimtokea kipindi ambapo yuko chini ya WCB. So hapa waandishi wakawa wanataka kujua vipi Ali anaonaje Harmonize kwa kile ambacho alichokiongea. Ingawa kidogo wamefanya makosa, na nimeona Alikiba pia akawasahihisha kusema kwamba ni washikaji ama marafiki. Tunafahamu hivyo Ali na Harmonize hakuna huo ukaribu ambao umewahi kuonekana, zaidi tu ya kuonekana hivi karibuni wakishare jukwaa moja, na ni weekend tu iliyopita. So naye pia Alikiba hapa anasema kwamba Harmonize sio rafiki yake na hawajawahi kabisa kuzungumza. Kama kukutana ni mara moja tu wamekutana. Nadhani hiyo mara moja anayosema itakuwa ni kipindi cha zile masuala ya kampeni. Kama unakumbuka yale masuala kipindi kile wanakuwekwa wasanii wote Alikiba, Diamond, Harmonize, Nandy pia kama unakumbuka hivyo. Sijui kama ndo mara moja hiyo anayoizungumzia au mara moja hiyo anaizungumza kipindi cha show hizi za Koma Concert pamoja na Bata la Da. Anyway, hayo ni majibu ya Alikiba kutokana na hivyo ambavyo ameulizwa kuhusu Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize. Una yako ya kusema pia kwenye sehemu ya comments hapo, nitaenjoy sana kusoma comment yako. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.